Kenya hii. Na nataka niambie nyinyi watu ya Tharaka, nyinyi ndio serikali. Nyinyi sio serikali, sio ati nyinyi hamuko serikali, nyinyi ndio serikali. Kwa hivyo hii serikali yenye nyinyi mliichagua, nyinyi mliamka asubuhi mkaipigia kura, nyinyi mulinde serikali yenye nyinyi mlichagua. Msidanganywe na watu ambao wamepotoshwa ati nyinyi mtoke kwa serikali muende kutafuta ingine. Wacha niwaambie kitu moja, kupata serikali sio kitu rahisi, ni ngumu sana. Kuna watu walitafuta serikali kwa miaka na miaka na hawajawahi pata. Mkumbuke ile serikali mumeichagua, mumeitafuta mpaka mumepata, mchunge. Mtu asiwaambie ama asiwadanganye ati mwache hii yenye mumeitafuta ati muende mtafute ingine. Wahenga walisema a bird in hand is worth 10 in the bush. Ile samaki uko nayo ni kama masamaki 200 ama 1000 yenye uko kwa bahari. Chunga yenye uko nayo. Kwa hivyo nataka niambie nyinyi watu ya Tharaka, nyinyi mko kwa serikali ama mnataka kutafuta? Muko kwa serikali ama mnataka kutafuta? Muko kwa serikali. Mtoto yenu ambaye amewekwa kama naibu wa rais, kufikia hiyo kiwango ya kuwa naibu wa rais, kuna watu wako potential kuwa naibu wa rais Kenya hii zaidi ya milioni 1, lakini bahati imeangukia Kindiki, Kithure Kindiki. Alafu watu wengine wanadharau kama iliteremuka tu. Kiti ya naibu ya rais iteremuki tu, kiti ya rais hianguki tu. Kiti ya rais ni kutafuta, kutoa jasho, kuzunguka Kenya, kutoa matakwa, vitu yenye unataka kuwafanyia Wakenya. You need to convince the people of this republic what you want in that position. Kwa hivyo sisi tunasema Rais William Ruto amalize yake ngapi? Alafu Kindiki ndio anafuata. Kweli ama si kweli? Kwani mnataka kuweka wapi? Kindiki ndio anafanya nini? Kwa hivyo Ruto 10, Kindiki ngapi? Alafu watu wanakuja hapa kutusomea, unatusomea nini? Sisi tunawajua wale ambao wanajifanya hapa ati mamalaika, tunawajua sana. Kuna wale ambao walikuwa manaibu wa rais hata ya Kibaki, na hata ukiuliza hapa Tharaka kitu yenye aliacha hakuna hata moja. Kuna mwingine alikuwa naibu wa rais hata kama ilikuwa 2.5 years, ukimuuliza kitu yenye alileta hapa Tharaka hakuna. Kuna mwingine alikuwa waziri wa interior, mwenye kitu yenye unaikumbukia jina yake ni wale watu ambao walipatikana River Yala. Ati leo anatusomea mambo ya security, ati anatufundisha how to deal with security. Mili ya watoto wetu ambao walipatikana River Yala sio moja, sio wawili, ni watoto zaidi ya 100. Huwezi tusomea. Wengine walikuwa na kazi kubwa kubwa, lakini hakuna kitu waliwafanyia Wakenya. Kwa hivyo nataka niombe nyinyi watu ya Tharaka, mko kwa serikali, nyinyi ndio serikali. Panga sisi wale ambao tunatoka upande ile ya Kenya ingine, tuko ndani ya hii serikali na hatuachilii mpaka Ruto amalize ngapi? Alafu Kindiki akuja amalize ngapi? Sisi tutashikilia Kindiki liwe liwalo, hata kama wengine wanasema ati sauti yake iko vipi. Sauti ni Mungu anapeana, mwili ni Mungu anapeana, meno ni Mungu anapeana, nywele ni Mungu anapeana. Heshimu kenye Mungu amekupea, heshimu pia kenye Mungu amepea mwingine. Kwa hivyo watu ya Tharaka, mnataka tushikilie Rais Ruto? Mnataka tushikilie Kindiki? Na tuko hapa na ma DVD. Ma DVD ni ile moto kubwa, alafu wengine wanakusanyana kusanyana, watu fake. Yaani hata nyinyi mnafikiria kabisa, yaani hiyo mkusanyiko ya ile alikuwa naibu wa rais, mwingine alikuwa vice president, hii mkusanyiko yote ya failures. Wanaweza toa William Ruto? Wanaweza toa William Ruto? Kwa hivyo ambia watu bwana, ingia ndani ya serikali tufanye kazi. Wacha mchezo. Hii serikali imetoka na iko na mbio. Panda hiyo meli kabla ifanye nini?